Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title isemayo utofauti uliopo kati ya ndoto na maono ya usiku, ama maono na maono ya usiku. Utofauti uliopo kati ya ndoto na maono ya usiku. Mambo haya mawili usipokuwa makini, unaweza ukafikiria kwamba ni mamoja, na wengi wamekutana na mengi, lakini mwisho wake wanakuja kukuta kwamba ndoto na maono ya usiku sio mamoja, bali ni vitu ambavyo asilimia kubwa vinamkuta mtu amelala. Nianze kuongea maana halisi ya ndoto, lakini kabla sijaenda huko, nataka nikwambie ndoto ama maono kwa asilimia kubwa ipo sababu ya hadi yote yatokea. Vianzilishi vya ndoto ni idha wewe mwenyewe, idha Mungu, idha shetani. Biblia katika Mhubiri 5:3 anasema, maana ndoto huja kwa shughuli nyingi. Kwa hiyo zipo sababu kadhaa ambazo zinaweza zikaifanya ndoto yoyote ikujie. Ila nimekwambia kuna vyanzo vitatu vya ndoto ama maono. Cha kwanza hutokea kwa ajili yako wewe mwenyewe. Yaani yapo matukio kadha wa kadha uliyoyafanya mchana, unajikuta usiku umeanza kuyaona hayo. Lakini mwisho wa hayo yote inakuja kutokea kwamba zipo pia ndoto ambazo zinakuja kwa sababu ni Mungu ameruhusu, na hiyo huja baada ya pia kufanya vingi vya kimungu. Lakini pia ipo ndoto ya shetani, ni baada pengine kutizama movie nyingi ambazo kwa asilimia kubwa huweza kushawishi mwili wako ama kuweza kufanya uogope, unajikuta ndoto unayoota inaendana na kile ulichokiona. Hivyo shetani anapelekea tu roho fulani mule kwenye ile ndoto ili sasa uweze kuona uogope. Ila mwisho wa yote ndoto huja kwa ajili ya kumtaarifu mtu picha ama namna ya vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho. Sasa nataka niongee kwa habari ya ndoto ni nini kwanza, na niongee maono ni nini. Ndoto ni vipicha vipicha ama ni matokeo ama ni matukio unayoyaona wakati unapokuwa umelala. Ndoto ni matukio, ni mapicha mapicha unayokuwa na yaona wakati umelala. Mfano, Mfalme Nebukadneza, Biblia inasema aliota ndoto, akaona sijui masuke, akaona nini. Kina Yusufu pia waliota ndoto. Ni vitu alivyoviona wakati amelala. Maono ni nini? Maono pia ni picha ama ni matokeo ama ni tukio unaloliona wakati mwili wako upo active, wakati hujalala. Sasa hapa nisikuchanganye kidogo. Nimesema maono sio ya usiku. Nimesema maono ya mchana ama maono ambayo yanakuja kutokea wakati bado hujalala ni vipicha vipicha ama ni matukio unayoyaona wakati haujalala. Mfano ni yale ya Musa. Musa aliona maono wakati anachunga kondoo za Yethro mkwewe. Akaona kichaka kinawaka lakini hakiteketei. Aliona na macho yake mawili, si kana kwamba alikuwa amejilaza mahali fulani. Yale yalikuwa ni maono ambayo tunaweza tukasema ni ya mchana. Sasa nataka niongee nini sasa? Maono ya mchana, ngoja twende tu kwenye maandiko mara moja. Maono ya mchana ni msome ujamaa kwenye Matendo ya Mitume 10:1-4, anasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi. Biblia inasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio. Huyu alikuwa ni akida wa kikosi. Nini kikatokea baada ya hapo? Akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Mtu huyu, mtu mtahua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Bwana akamjia akamwambia Kornelio. Akamwambia Kornelio. Akamtizama sana, akaogopa sana, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Huyo alikuwa ni Kornelio. Kornelio alikuwa akiomba mchana saa 9, mara akaona malaika anamtokea. Alipoona akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Hatutaki kujua maongezi yao yalikuwa yanahusu nini. Nataka nikwambie kwa habari ya maono ya mchana, matukio unayoyaona wakati hujalala kabisa. Mimi ilikuwa ni juzi, kuna tukio amba ilikuwa ni siku kadhaa kama wiki moja imepita nafikiri. Nilikuwa tu nimekaa mahali nikaona kama nimeduaa. Baadaye nikawa nimeona matukio yanayoendelea nyumbani. Kwa hiyo ilibidi nisimame. Baada ya hapo, baada ya ile hali ya hewa yote kutoweka, basi nikawa nimekuja kustuka, nikasema basi ngoja niombe. Kaendelea kuomba. Kwa hiyo ni kitu ambacho unakiona ila uko macho, na baadaye inatakiwa sasa utekeleze utakachoambiwa. Malaika ama Mungu ama shetani anapokuonesha matukio yote, lazima azubaishe, afanye mwili, akili zako, ufahamu wako uwe kama vile umelala, ili uone kile kinachoendelea. Sasa maono ya mchana ni yale matukio yanayoendelea wakati macho yako yako active. Maono ya usiku ni nini? Maono ya usiku sio ndoto. Na nataka niongee kwa habari ya utofauti kati ya ndoto na maono ya usiku. Maono ya usiku ni mapicha ama ni tukio unaloliona usiku, hali umelala, lakini lipo kwenye uasilia. Nikupe mfano mmoja. Umeota ya kwamba umekula chakula na unaamka unajikuta kwenye mikono kuna vitu ambavyo vinaonyesha kwamba umekula chakula. Hii labda pengine isiwe kwa watu wengi. Najua moja kati ya ndoto ambayo inawachapa wengi ambao bado hawajaokoka vizuri, akiwemo mimi wakati bado sijaokoka vizuri, ni ndoto unaota kwamba ulizini kwenye usingizi na unajikuta uko na uchafu wa kuzini. Hiyo inakuwa sio ndoto. Hayo yanakuwa ni maono ya usiku, yaani kinakuwa ni kitu ambacho kipo kwenye uasilia. Yaani ni kitu ambacho roho yako ilikwenda kushiriki kwenye hilo tukio na mwili wako ukapokea.
Naomba nielewe vizuri. Matendo ya Mitume 12:5 hadi 11 inaenda mbali zaidi, lakini nina maneno ambayo nataka niyachukue hapa. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakimlinda mbele, wakamlinda gerezani. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwondoka. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo zako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alizani ya kwamba anaona maono. Sikiliza maneno haya, nitaendelea, ila ngoja niishie kwanza hapo. Petro alikuwa amefungwa gerezani na Herode. Unajua wakati huo Herode alipomuua mmoja kati ya wanafunzi, akaona watu walifurahi, baadaye akaongeza akamweka Petro gerezani, na kusudi lake ilikuwa pia amuue. Baada ya hayo Petro, kanisa likaomba. Nataka uangalie chanzo cha ndoto zako na maono yako ni nini. Kanisa likaomba, kilichotokea, malaika akaja akamtokea Petro. Petro, Biblia inasema Petro alikuwa amelala, malaika akamtokea Petro, akawa ameanza kuona filamu wakati ili tukio linaendelea. Sasa wakati ili tukio linaendelea, Petro yeye anadhania kwamba ni ndoto, kwamba anaviona tu vitu fulani kwenye ndoto, kumbe ni uasilia. Ninapoongea neno hili, najua ndugu yangu Eli wa Eli atakuwa ananielewa vizuri. Kuna kitu ambacho pia tulikuwa bado hatujajua tu, kumbe yalikuwa ni maono ya usiku. Niliota ndoto ya kwamba ninapigana kwenye usingizi, nikaja nikajikuta napigana, kumbe ninapigana na ndugu yangu, napigana na mtu live live. Yale yalikuwa ni maono ya usiku ambayo yana uasilia wake. Sasa nataka niongee nini? Maono ya usiku ni kitu ambacho ni kitendo ambacho unakifanya kwa wakati huo huo. Malaika alipompiga Petro, Petro yeye anaona kwamba ni maono, anaona kwamba anaota tu mahali fulani. Kumbe ni uasilia wa kile kitendo kinaendelea kwa wakati ule ule. Sasa basi, nini kikaendelea? 10. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma na wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje, wakapita katikati ya njia moja. Mara malaika akamwacha. Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yamkini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mikono ya Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Peter, yote haya yanatendeka, ufahamu wake umelazwa. Ndio maana nakwambia maono ni kitu ambacho lazima ufahamu wako uzime, ili ile roho inayotaka kukuonesha lazima i take over. Sasa Peter alipokuja kustuka, akasema kumbe ndo nimetoka mazima, kumbe ndo nimetoka mazima. Unajua zipo ajali zingine ambazo unazipitia, akili inakuwa imelala. Yaani akili unakuwa tena hauoni chochote cha hapa duniani.
Wewe unakuwa hujui kama uko popote, unajikuta tu ndo unaendesha gari mahali fulani, unajikuta umeshapita, sema kumbe hapa tayari. Sasa maono ya usiku tusiyafananishe kuwa na ndoto. Ndoto sio uasilia, ndoto inaweza ikawa sio kweli, but maono ya usiku ni kitu kinachoendelea wakati hule hule. Ndio maana hata baba yake na Yesu, Yusufu, alipotokewa na malaika, malaika anamwambia wewe chukua mtoto kimbia naye, kwa kuwa wanatafuta kumuua mtoto. Malaika alikuja kumstua, kumwambia kuna tukio linaendelea, na huyu nikimtokea kwa ndoto atakuja adharau. Ngoja wewe nenda. Alipoamka wakati ule ule akaenda. Ndugu, maono ya usiku usipoyafanyia nguvu utajikuta umenaswa kiwepesi. Kwa hiyo maono ya usiku yanakuwa na wasilia, na vijana wengi na mabinti wengi hapo kwenye maono ya usiku wanakuwa wanatenda vitu vya hovyo na wanafikiri kwamba ni ndoto tu, ni vya kawaida tu, ni kawaida tu bana, ndoto za kawaida tu hizi. Ndugu, ndoto ya kuota unakula nyama, ndoto ya kuota unaruka, ndoto ya kuota unalima. Na unajua mwaka juzi tuliombea mtu fulani, anasema yeye aliota, alijiona kwamba alikuwa analima shamba, akaamka amechafuka. Hiyo sio ndoto, huo ni uasilia, ndivyo ilivyokuwa. Sasa niombe uwe makini, uwe makini sana. Maisha yako yanaendeshwa, unajua ulimwengu wa mwili unatawaliwa na ulimwengu wa roho. Vingi ambavyo vinatutokea vinakuwa vimekwisha tayari kwenye ulimwengu wa roho. Ila nataka nikuonye, usije ukatokewa na mtu anakuambia acha kazi. Kama Mungu anaweza kapitisha ndoto na maono ya usiku, shetani pia anaweza. Kwa hiyo uwe makini sana, hizo ndoto zimetoka mlango gani? Kila ndoto zina mlango wake. Shetani anaweza pia akapitisha ndoto na zikakuharibia maisha. Mfano, malaika amekutokea amekwambia usifanye kazi, na wewe unakuja unalinganisha na Biblia. Malaika alimtokea Peter akamfungua minyororo, na mimi malaika. Ndugu, utajua kwamba haya maono ni ya Mungu ama ya shetani kutokana na outcomes, matokeo baada ya hayo unayoyaona. Mimi nikuombe tu uwe makini na hayo unayoyaona, uwe makini na usije ukafanya maamuzi ya maisha yako, maamuzi makubwa. Aidha ndoa, umeonyeshwa mchumba kwenye ndoto, kwenye maono, na uje ufanye maamuzi, utaumia, utaumia. Usije ukatekeleza kiwepesi wepesi, aswa hayo mnayosema yametoka kwa Mungu. Tukumbuke maandiko yanasema, maana si ajabu kwa kuwa shetani hujigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru. Uwe makini usije ukaumia. Kwa hiyo yote haya inategemeana una activity gani unazozifanya, ndipo ndoto yaweze ikakujia kwa style hiyo. Basi mimi niombe uwe tu makini kwa ajili ya mangapi unayoyaota, mangapi unayoyaona na yana malengo gani, ila usije ukafanye maamuzi kwa ajili ya hayo, ila ujue tu ndoto ni mipicha na matukio unayoyaona wakati umelala ambayo hayana uasilia, wakati maono ya usiku ni matukio ambayo unayaona ambayo yana uasilia, yana ukweli, yani yanaendelea na maono yanaendelea. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.